Na mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, Chama cha Mapinduzi CCM kiliweza leo kumpitisha Dr. Hussein Mwinyi ambaye ameteuliwa kugombea urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Mwinyi ameweza kuwashinda wenzake wawili baada ya kupata kura 129 sawa na asilimia 78.65 ya kura zote ambazo ziliweza kupigwa. Lakini aidha Mwinyi pia aliweza kuzungumza na amewashukuru wale wote ambao wamefanikisha kwa kufanyika kwa zoezi hilo, huku akiwashukuru pia wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kumpitisha kugombea urais wa Zanzibar kupitia CCM. Lakini pia kikao cha halmashauri kuu cha Chama cha Mapinduzi Taifa kimempitisha pia Dr. John Pombe Magufuli kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho, na jina lake litapelekwa kwenye mkutano mkuu kesho kwa ajili ya kupitishwa. Labda tutazame jinsi ambavyo Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati akiwa anatangazwa kuwa mgombea wa urais Zanzibar kupitia CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020. Kama bado hujasubscribe, basi una nafasi ya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo huwa zinaendelea kutokea. Hii ni Habari Kwanza.
Najua wengine hawajasikia, si ndio? Kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi aliyeongoza kura kwa kupata asilimia 78.65.
Na mimi nataka niwaahidi kwamba nitafanya kazi, nitalitumikia taifa hili kwa uwezo wangu wote. Kinachonipa faraja ni kwamba pamoja na kwamba tulikuwa 32 na hatimaye sasa niko mimi, wenzangu wote.